Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, muko bien mahali ambapo muko hapa mjini Bukavu, Goma, Uvira, Minembwe, kule kote tunasema jambo yenu, muko bien kule kwenye muko mahali pote mnapokuwa uko ngambo za Fizi. Leo kabisa huko ngambo za Fizi kumesikilikana masasi mengi sana hapa pembeni ya kiwanja cha ndege cha Fizi huko kabisa, lakini inaonekana kabisa wazalendo wanaendelea kupigana pamoja na Twirwaneho na Gumino huko yulu kabisa. Sematama naye alikufa ndani ya ile mapambano, sababu wote walikuwa kabisa ndani. Inasemekana kama Makanika alienda pamoja na wakoloneli watatu, alienda pamoja na wakoloneli watatu na il paraît que Sematama naye ametoweka kabisa, maana yeye alipata ya mtumbu, balimbeba mu hopitali, lakini inawezekana kama naye hayupo tena duniani kabisa. Sematama, aha, mi nakwambia kabisa mambo imeharibika kabisa. Nikikwambia tu kama watoto wa wazalendo kabisa wanaendelea kufanya kazi huko ngambo za Fizi, Uvira, Plaine de la Ruzizi mpaka Nyangezi. Maanake nikwambie kama na Walungu mambo iko matata sana. Unasikia watu wengi wako wanasema ya kwamba Walungu Centre, Walungu Centre, Walungu Centre. Hiyo ni uongo mtupu. Walungu Centre haijakamatiwa. Nikwambie tu kama ni Walungu ambapo wanapokuwa waki hapa ngambo ya Nyangezi, huku ngambo ya Nyangezi, unaya kama Nyangezi iko Mwalungu, najua vile na kwambia tu kama wazalendo wako wanafanya nguvu yote ili kwamba wapate kugomboa Bukavu, wairudishe katika mikono ya gouvernement, na ndio kwa maana unaona kuna hata wakuu viongozi wa M23 wengi sana hawajafika Bukavu sababu wako wanaogopa kabisa mambo jinsi iko haviyakuwa mzuri komtele kabisa, haviyakuwa mzuri kabisa, kungali woga mwingi sana sababu masasi ingali mengi usiku. Usiku kabisa masasi ingali mengi sana, na hapa haijajulikana kweli kama ni masasi ya bamwizi wala ni masasi ya mabandi ama ni masasi ya hawa waliokuja wa ama munasema ni wayomba. Nasema ni wayomba ama mimi nawaita wageni. Hawa ni wageni kabisa. Ah, sio wayomba, maana sio watoto, sio wakakake na mamangu. Sio wayombangu kabisa. Hawa ni wageni ambao wamekuja kwetu kutembea kisha wataenda. Ndugu yangu mpendwa, jikamate mzuri juu hao wageni hawana huruma. Mgeni ana huruma kabisa, maana yeye kabisa anajua kabisa kama si wa hapa na hapa kabisa, anaweza fanya kenye anataka huyo mgeni. Ile mnakwambia ni mzuri na ni kweli kabisa. Acha tu nikwambie tu kama waza shuu wanaendelea kabisa kufanya kazi munivo moya ya yulu sana, ya yulu tena ya yulu sana. Basi nikudanganye ndugu yangu. Mi nakwambia kama Bukavu leo mwaibu subuhi balichoma mwizi ku Carrefour Buholo, huku ku Carrefour huku, mi nakwambia balichoma chipu maake wakamuchoma wakamumwangia ko essence. Ini bisodo kabisa. Balidaka chipu kabisa mwizi. Ujulize mwizi mwiko naiba muvita. Mwizi mwenye ana ta huruma iko naiba muvita, bali mchoma, mi nakwambia. Mwangia essence, mambo yote bitu yote bakachoma, hakuna kabisa huruma wa mwizi. Hakuna huruma kabisa mbele ya mwizi. Donc ni kusema mwizi inabidi anapata kabisa, mwizi anapata.
Manake ni kupata kabisa, mwizi anapata. Kabisa wandugu wapendwa, ninawaambia ya kwamba usiku wa leo ni usiku mwema kabisa. Nawaambia kama Mungu aendelee kulala pamoja nanyi kabisa. Kwa kweli naendelea kuwatakia usiku njema kabisa, usiku wa leo kabisa, hivyo usiku ya baraka kabisa. Nikwambie tu kama mambo iko matata, iko matata kabisa. Balichoma mwizi hapa kwa Carrefour kabisa, akapata cha mtema kuni. Mwizi akapata cha mtema kuni kabisa sana tena sana, alipata cha mtema kuni. Unaona kama kuiba si vizuri, ndugu zangu, kuiba haiko bien. Mtu mwenye unaona iko naiba uye kama ule mtu iko siyu aye kabisa. Iko siyue aye kabisa. Mtu mwenye anaiba, unaiba na uko muvita, ausikilie huruma bandugu yako, huyu ni mtu kabisa wa kufanya nini? Wa kupiga. Emmanuel Macron iko na problème na Amerike. Emmanuel Macron alidétourner franga ya 35 milliards de dollars ya États-Unis wakati ya Joe Biden. Njo alikuya uzamo ma armes za nguvu sana za kupatia M23, zenye zilipashaka enda Ukraine juu zisaidie vita kule Ukraine, zikakuya Mkongo kusaidia kuua watu hapa, njo zenye ile ma drone kamikaze na ile ma nani maradar, ile maradar ile ya kuchunga maboro zisiingie mu pays, njo zenye alipatiaka Rwanda. Unaona kama hapa njo Joe Biden alimustaki, donc ni kusema il faut analipa Amerike hii franga na anampatia ile mabitu yote yenye aliuzaka juu ya kubeba Ukraine. Ni kusema Donald Trump anawambia ewane, mu 15 jours inafaa bitu yote biko bishakuwa bien. Donc 15 jours tu njo banampatia kusudi arudishe ile makuta ya batu juu balimpatiaka franga juu ya kufanya ma avion ya kamikaze na kufanya ma missile ya ma 460 km, 460 km, ya kufanya ma 460 km ya ma missile. Ewane akakula ni mamba. Sa alikula akakamata bimoya akabituma mu Rwanda, bingine akapatia M23. Sasa juu akuwe nafanya nini? M23 ikuwe inamuibia ma minerais inampatia soi-disant que watu wanapenda vya kuiba sana, watu wanapenda vitu ya bwizi sana. Sikia si inasema selon France 24 inasema hivi: Ne fait pas débat, Emmanuel Macron aurait détourné 35 milliards de dollars défrayés par les États-Unis au moment où Joe Biden était au pouvoir. Le président ukrainien n'a jamais reçu cet argent dont les nouveaux chefs de la Maison Blanche exigeaient au gouvernement ukrainien de retourner dans une bref délai. Aha, acha tusikie sasa. Les armes lourdes que les Américains avaient mis à la disposition de l'Ukraine pour faire face à la Russie, 70% de se retrouvant, 70% se retrouvant au Rwanda, selon une journal américaine. Le président français aurait également détourné les armes qui devraient servir l'Ukraine Durant la guerre afin de la doter aux rebelles du M23 AFC via le gouvernement du Kigali. Unanisikilia? Donc alidétournaka ya mambongo ile mafranga yote akadétourner na maarmes zenye zilipasha kaenda Ukraine yakazileta mu Rwanda, na ndio ziziko zinatupiga hivi mwa masiku hapa. Uko naona ile bule ya Emmanuel Macron, kisha anasema oh, M23 murudie nyuma, mimi nawapatia journée moya 24 heures mko msharudia nyuma. Kisha bakampinga, kumbe banamuyua, banasema we njo bosi. Sasa nasema vile M23 nakamata Bukavu, sikia sasa, M23 nakamata Kavumu, nakamata Bukavu na baliwaambia barudie nyuma, kumbe banayuana banayuana banayuana, babazungu biko matata kabisa. Minembwe kulipitikana vita leo mwa mchana kabisa, vita ya danger ya danger ya Twirwaneho pamoja na wazalendo wa Maimai huko ngambo za Fizi, huko Minembwe, huko ngambo za Minembwe kabisa, pembeni ya aéroport, aérodrome plutôt ya Minembwe kabisa, kitu inaitwa mapambano, mapambano kabisa. Mapambano kabisa makali inasikilikana huku ngambo za Minembwe katika siku na tariki ya leo. Vile vile plaine de la Ruzizi inaendelea kabisa kuwa contrôlée par les wazalendo. Par les wazalendo. Mimi nakwambia kabisa mambo iko matata kabisa, mambo iko matata ndugu zangu. Wazalendo wanaendelea kucontrôler plaine yote ya Ruzizi na bitu biko mbutamu sana, bitu biko bien sans problème kabisa, kila mtu iko nakula ngambo yake. Guerre ya Minembwe kabisa inaacha rage. Aujourd'hui matin, la coalition Twirwaneho, Gumino, Android et Red Tabara sont allés par colère de leur chef tué attaquer la position des FARDC à Minembwe pour payer la mort de leur fils. La FARDC qui ne laisse pas faire a aussi répliqué franchement l'ennemi avec pression et la firelle de leur chef Kalkine. Kalkine se battant sans contrôle ni ordre des jeunes du défi Makanika, l'argent des bombes en désordre dans le but de détruire la FARDC. Unasikia kama balipigana kabisa na mabombe zikalia ya mingi sana, za mingi sana, mabombe kabisa ziliblia, manake kama ushasikia kupigana, balipigana sana ndugu yangu, mpaka mambo ikakuwa matata sana. Hapa kabisa ni Biloze Bishambuke naye kabisa alipigana huko kabisa mzuri sana. FBB, mimi nakwambia FBB nayo ilipigana sana sana kabisa. Na hapa kabisa Biloze Bishambuke na yeye ngoma nzito, ngoma nzito huyu ni General Ngoma Nzito aliendelea kubachangamukia kabisa, le machine ndio tunamuitaka yeye ni mashine Ngoma Nzito huyu. General Ngoma Nzito aliendelea kubapiga pale maake Biloze Bishambuke. Biloze Bishambuke mnaya maana yake bipende bikatale, Biloze Bishambuke. Huyu baba anapiganaka sana, iko général kabisa wa nguvu, lakini unaka bazalendo biko na bagénéral ya nguvu tena wanapenda nchi sana. Maake bagénéral ya bien badamu be banapenda nchi biko hapa kwa bazalendo kabisa, la patrie ou la mort. Hakuna mzaa, mimi nakwambia.
Biloze Bishambuke, huyu ni ngoma nzito kabisa, yeye wa FABB huyu kabisa anaendelea kabisa kupiga Twirwaneho, anaendelea kupiga kabisa na Red Tabara na Makanika. Watoto wa Makanika wanapata cha mtema kuni. Basi ni badanganye. Mimi nakwambia kama mambo iko matata. Biloze Bishambuke huyu kabisa ni ngoma nzito huyu kabisa, le machine ye kabisa, akiingia ku mashini hapa maana unaishiwaka, unasikiaka vitu vyote kabisa vinatoka mtumbu. Binatoka mtumbu. Adui iko natafuta gisi yote anaweza akatugabule, maanake anaweza akaingia mpopulation na kugawanya kitu banaita batu, kuanza kubatia mo machachu babitu moya mubaya. Oh, mama Marta alisema hivi, oh, fulani alisema hivi. Bongo yako ile tushaya idée yako, tulisha kujua na tulishajua kama uko na besoin ya kugabula bakongomani ubatia mochachu. Hatutaitikile machachu yako nataka kututia mo papa, tushakujua, tushakushiba, tushakuelewa, hautatutia mo machachu yako. Mimi nakwambia ni kweli kabisa, hakuna chachu utatutia ndani. Shie tuko batoto ya Mungu, tunayua kupendana. Donc ni kusema Kolomboka anaendelea kuwasalimia kabisa nyote mahali ambapo mnapokuwa. Utaponda subscribe yako ndugu yangu, ponda kabisa kwa wingi. Nataka muwe wengi tufikishe hata ma 500,000 personnes ya subscribe kabisa, na tuangalie kabisa kama tutaendelea kupandisha sauti yetu kwa ngazi ya juu sana, maana ninapenda kabisa tupandishe sauti yetu mpaka mbingu basikie. Sema amena. Sasa mimi nataka wachokoza, ndio mimi nacheka hii cheko yangu ya bien. Sasa mimi nataka kuchokoza, napiga sasa mimi nacheka kacheko pake pale kani kuna wachokoza. Si vile bandugu yangu. Janvier Karaire tunakusalimia. Guidon Shimiray papa ya bana, topesi bino mbote mingi, tolingi bino mingi sana sana kabisa, tolinga nini ni bino. Nikwambie tu kama Kolomboka iko hapa juu ya kusaidie katika kujua habari za vita jinsi zinavyoenda. Hivi ni mzuri, ni mzuri sana ndugu zangu kusikiliza Kolomboka jinsi gani anavyokupatia moja kwa moja, moja kwa moja kabisa. Tunaendelea kukupatia, tunaendelea kukupatia kabisa. Bitu biko mzuri sana, bitu biko bien. Mimi nakwambia wazashu, wazalendo, wazamama, wazangungu anaendelea kabisa kukupatia moja kwa moja, kukupigia adui, anaendelea kupigia adui hapa mu plaine de la Ruzizi kabisa. Lakini huku ngambo za Lubero nako kabisa FARDC inaendelea kujikamata muzuri sana, sababu niko nawaambia hapa mjini Goma kabisa watu wanaendelea kulalamika kukosa watoto wao, vijana wao wanakosekana mpaka sasa hatujajua kwenye vijana wako wanaenda. Vraiment société civile ilisha nyamaza kimya. Société civile muko wapi? Muko wapi kabisa? Lucha, Lucha. Muko wapi ba patriote? Lucha, ba patriote ya Lucha muko wapi? Ba jeunes biko napotea mwi mungini, atuye kwenye biko wanaenda. Mutuambie aba ba jeunes biko nenda wapi, batoto ya Lucha? Ifo tunajua ba jeunes kwenye biko banapotelea. Tulikuwa nazania kama kidnapping inaisha, mais jusqu'à maintenant tunaona ba jeunes abiko tena naonekana, balikimbia wala biko wapi? Mutuambie kabisa, mutuambie kabisa kwenye ba jeunes yetu biko banaenda. Aha, acha nikwambie tu kama ONU, UN inalia musicien wetu kabisa aliyetuacha. Oh, mon frère, mon frère, mon frère, inamlia sana. Na hapa kabisa inakuwa ni kitu moya inaleta inakera moyo kabisa, inakera moyo kabisa. Ay, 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 ay. Ewan, mimi nakwambia Mi nakwambia mambo iko matata sana kabisa. Mambo iko matata, mambo iko matata kabisa. Vijana biko banababeba, banabatia mu magari, banababeba tuye kwenye biko banababeba. Vijana wetu muko munenda wapi? Mtuambie kwenye muko munaale bwana. Tulisha bakosa, tulisha bakosa kabisa. Ifo tunayua.